Kwa hiyo tauba ni kitu muhimu. Ndio maana kisa kinatajwa cha Al-Fudail bin Iyadh rahimahullahu ta'ala, kisa ambacho inatakiwa tukizingatie sana mimi na wewe, na hasa wazee wangu ambao mshatangulisha umri mrefu, mnaelekea katika umauti baada ya hapo, wala hamrudi nyuma. Na si maneno ya kutishana, bali ndio ukweli kwamba wewe unapokuwa umeelekea katika uzee, basi umekurubia kaburi yako. Al-Fudail bin Iyadh siku moja alikutana na mtu mmoja, akamuuliza kam umruk, una umri gani wewe, ni miaka mingapi umefikisha? Akamwambia 60 sana, mimi mpaka leo na miaka 60. Akamwambia wewe tokea umefikia miaka 60 hiyo unaelekea kwa Mola wako, tushiku antablugha, unakurubia kufika wewe, huna muda mrefu utafika kwa Mola wako, kwa sababu umri wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma baina 60 ila 70, ni baina miaka 60 mpaka 70. Ukizidishiwa hapo mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawapetuki isipokuwa wachache hapa. Sasa akamwambia wewe matokeo umefikia miaka 60 unaelekea kwa Mola wako na unakurubia kufika. Yule bana akashtuka kwa maneno yale, kwa sababu alikuwa si mtu wa ibada. Asema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-Fudail bin Iyadh akamuuliza, unajua maana ya maneno uliyosema? Asema naam, nayajua. Maana yake ni hakika sisi wote ni wa Allah na kwake tutarejea. Akamwambia utakapojua maana ya maneno haya, basi inatakiwa ujiandae kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anayejua kwamba ni wa Allah subhanahu wa ta'ala pekee na kwake atarejea, basi afahamu kwamba kuna siku atakuja kusimamishwa mbele za Allah katika mahakama yake. Kila mmoja katika sisi atakusimamishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman alima annahu mawqufun baina yaday Allah, atakayejua kwamba atasimamishwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, falyalam annahu mas'ulun, ajue kwamba ataulizwa. Utaulizwa kuhusu umri wako uliutumiaje, ujana wako uliutumiaje, mali zako ulizichuma vipi na vipi ulivyozitumia. Yote hayo utaulizwa. Hutovuka kuingia katika hukumu ya Allah isipokuwa umeulizwa mambo hayo. Waman alima annahu mas'ul falya'idda lisuali jawaban, na atakayejua kwamba yeye ni mwenye kuulizwa, basi aliandalie kila swali jawabu lake. Yule bana akasema famal hila. Mzee akauliza, amiza Al-Fudail bin Iyadh, ni ipi hila, njia ya kutokea ni ipi, mishaharibu? Akamwambia yasira, hila ni nyepesi. Akamwambia tengeneza yale yaliyoharibika kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna kinachotengeneza yaliyoharibika. Hata kama una miaka 50 60 ushaharibu kwa nyuma, ulikuwa uswali, ufungi, utake ibada, tauba tu ndio itakayokurejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuyafuta yale yaliyoharibika na kuyafanya kuwa mema namna Allah alivyotupendelea si wanadamu. Yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Waonaje kheri kama hii ukaamua kubadilika wewe? Akamwambia utakapoharibu yajayo baada ya siku zilizobakia ambazo huna mkataba nazo, pengine baada ya mazungumzo hayo ukafa, pengine wewe wahojiwa leo una miaka 60, baada ya kuachana Al-Fudail bin Iyad ukafariki, ukitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala umeyatengeneza yaliyoharibika. Lakini ukiendelea na yale ulionayo katika upuuzi na lahu na lahu, basi ufahamu kwamba utaadhibiwa kwa yale yaliyopita na yajayo. Kwa hiyo akampa usia huu mzee yule Al-Fudail bin Iyad. Ni wasia mkubwa ambao sisi tunatakiwa tushikamane naye na kadhalika tuishi nao katika maisha haya tunayoishi. Kuna haja ya mimi na wewe kubadilika kuanzia leo, na msimu wa Ramadhani unakuja, msimu wa maghfira. Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango ya janna na anaifunga milango ya moto, anamfunga shetani. Hana kazi shetani katika mwezi wa Ramadhani. Badilika Muislam na ufanye kwamba ni mfumo wako maisha, ila an talqa Allah subhanahu wa ta'ala yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim.